Captain, pole na mchezo.
Asante, nashukuru.
Naomba uniambie kitu gani kilichotokea hapa uwanjani mpaka mkaenda kusababisha kupoteza hii mechi leo?
Hiyo ni sehemu moja ya mchezo kulingana na wenzetu wamemudu sehemu zile ambazo tulikuwa tunapwaya, wakabahatika kupata hiyo nafasi wakafunga fresh, kwa sababu sehemu ya mchezo tu.
Ndio, najua kwamba mmebakisha mechi moja mkononi. Je, mmejiandaaje na mechi hiyo?
Sisi kila mechi ni finali. Hii tumepoteza bahati mbaya tu. Wenzetu wametuwini, wamefaulu hiyo game. Ila mechi ijayo tunatumai tutashinda.
Sawa, najua leo mmecheza vizuri, mmeperform vizuri, lakini naona kuna sehemu ilikuwa mmepoa sana katikati. Nini kifanyike kwenye mechi ijayo ili kuweza kuikava ile nafasi?
Nahisi wachezaji wenzangu wanajua kuangalia zile nafasi ambazo zilikuwa zinapwaya, pamoja na makocha pamoja na viongozi wameona kwamba sehemu fulani inapwaya, tufanyeje ili tushinde mechi ijayo. Alhamdulillah, kesho Mungu akisaidia tunaweza tukashinda tu.
Basi nashukuru, nikutakia mchezo mwema unaofuata. Kila la heri. Nipo na captain mwingine wa timu ya Talent FC. Captain, habari yako bwana?
Habari nzuri tu.
Hongera kwa mechi ya leo, mmeshinda, mmepata pointi 3, najua mna pointi 6. Vipi leo mchezo ulionaje kati yenu nyinyi na Veterani?
Mchezo leo ulikuwa mgumu sana, ila kwa sisi kwa wachezaji wetu mwana ni kawaida, kwa sababu tushazoea mechi za ugenini na pia tuna uzoefu kidogo na game.
Sawa kabisa. Nimeona kuna sehemu mliwazidi nini wale jamaa mpaka mkapata hizo pointi 3, mkapata magoli 3. Hasa kipindi cha kwanza mlionekana mko bora zaidi. Nini kiliwafanya kipindi cha pili mkarudi chini na kuamini kuruhusu goli mpaka mkaenda kusababisha goli la 3?
Kikubwa wenzetu Veterani kuna mpira wanatumia kwanza wanacheza rafu sana, kwa hiyo tulikuwa tunaogopa kuumia mbele, tuna uhakika finali tutacheza sisi finali. Kwa hiyo maana tulikuwa tunacheza hizi mradi tuweze kuperform vizuri finali.
Sawa, mnataka kuniambia kwamba mechi yenu mmebakisha mechi moja. Je, mnataka kutuahidi kwamba kuahidi wa mashabiki wa timu yenu kwamba na hiyo mechi mtaenda kushinda?
Yaani kwa mimi kama mimi mashabiki wangu nishawahi toka naanza game kwamba sitopoteza game hata moja, tutaendelea kushinda mpaka finali.
Basi nashukuru sana, nikutakia mchezo mwema unaofuata. Kila la heri. Hizo ndio ilikuwa uchambuzi wa makapteni timu zote mbili, ambao matokeo yametokea kwamba timu ya Veterani imepoteza pointi 3 kwa kupigwa magoli 3-2. Mpaka narudi mitamboni, ni mimi mchambuzi wako wa soka Oswald Peter Majani.